Tamani machozi yangeweza kuelezea vile moyo wangu kipenzi unavyoteketea. Uliahidi kuwa nami utaona
Wewe. Wewe kaka. Nataka unifuatie vocha.
Haoni kama mimi na kazi hapa?
Kazi yako inanusu nini mimi? Nimekwambia nifuatie vocha.
Naomba unisikilize. Hiyo kazi ya kufuatia vocha sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kuangalia mazingira na kuhakikisha kila kitu kiko sawa hapa nje, sio kufuata vocha.
Naweza kufanya chochote kile ninachotaka na utafanya. Nataka unifuatie vocha. Wewe nani unipangie eti mimi kazi yako ni kufanya usafi? Wewe si mfanyakazi wetu? Sasa nakwambia hivi, nataka unifuatie vocha.
Nisikize. Kama unahitaji na vocha, nenda mwenyewe. Si unapajua dukani, miguu yako siko vizuri. Kwa nguo hizo ngombera zako, nenda dukani mwenyewe.
Yaani wewe unajikuta nani haswa hapa? Sasa subiri nikuonyeshe. Mbavu mkubwa wewe. Baba! Ananibaka! Niache! Ananibaka!
Wewe. Hii ndio kazi nilokutuma wewe kuja kufanya nyumbani? Amefanya nini?
Baba, wewe ndio tabia yake na sio mara ya kwanza kunifanyia hivi.
Mshenzi mkubwa wewe. Tulia, tulia. Sasa kijana, hii ndio kazi iliyokuleta, si ndio? Umeshindwa kufanya wajibu hapa, sasa unataka kujiajiri mwenyewe, kuja kubaka na kuharibu familia yangu. Nachokwambia, kazi imekushinda.
Mzee, tafadhali usifanye hivyo. Nahitaji sana hii kazi.
Nasema hivi, sasa wewe kazi hapa imeshakushinda. Kwa hiyo unataka kuja kuniharibia familia yangu. Nipe funguo ya gari.
Sijafanya, sikudhamiria kufanya hivyo mzee wangu, yani.
Mimi nasema kalete funguo, nipe funguo ya gari.
Bora tu mfukuze babu mndani, mwenyewe nishamchoka.
Sasa ondoka.
Mzee, nipata nafasi ya mwisho basi.
Nimekwambia nenda kabla sijakuitia polisi. Potea! Shenzi kabisa.
Nenda bana, unaniangalia nini?
ahadi. Natamani machozi yangeweza kuelezea vile moyo wangu kipenzi unavyoteketea.
Kwa hiyo 2000 inanisaidia nini mimi hapa? Ina maana hii 2000 ina uwezo wa kulinda kuilea familia? Eh? Kwa nini unajiendekeza hivi lakini? Hivi unakumbuka ahadi uliyomwahidi babako? Wewe ulisema kwamba utakuwa msimamizi na mlezi, utailinda hii familia. Ina maana ndio unailinda hii familia kwa 2000? Inatosha nini? Hatujala. Umeme unatutaka. Mdogo wako hajaenda shule. Sasa ninachokuambia, mimi nataka hii pesa iongezeke. Sio unanielewa?
Lakini mama, mimi nimepambana sana. Nimezurura sana juani leo. Ndio nikapata hicho kiasi cha pesa. Naomba tu ukipokee, ukibalance hapo matumizi. Najua kitatutosha kwa leo.
Tukibalance tuna balance nini hapa? Tuna balance figure? Ninachotaka hii pesa iongezeke. Toka katafute pesa iweze kutusaidia kesho na watoto. Sio umeelewa vizuri? Ulisema mwenyewe mbele ya marehemu mume wangu kwamba utailinda, utailea na kuisimamia familia. Unakuja kuisimamia kwa 2000. Mume wangu ndo alikuwa anatoka anahangaika anaita 2000 ndani. Mngesoma nyinyi. Toka kalete pesa.
Lakini mama, jua limezama. Hata mwangu naelekea kumalizika. Giza linaingia.
Nitaenda kufanya kazi wapi sasa hivi nipate hiyo pesa? Cha kufanya tu tutumie hicho kiasi cha pesa kilichopo alafu.
Hivi unanielewa lakini? Siongee kizungu mimi hapa. Naomba toka. Kaniongezee pesa. Toka. Niletee pesa ya kutosha. Kama hukupata pesa, naomba hii nyumba ione kama kituo cha polisi. Mtoto wa kiume wewe lazima upambane, ukazane. Huu mji bila kukaza nafikiri maisha yanaendaje? Baba yako alikuwa anatoka na anatuletea pesa inatosha, nyie mmesoma na kila kitu. Si mwanaume yule? Shuaini wewe habithi mkubwa. 2000 unaniletea mimi 2000 nafanya nini? Wewe mweu nini?
Langu vipi? Pole, haujaumia?
Sijaumia.
Sio. Pole, hakuna kingine ambacho umekichukua?
Hapana, hajanichukulia chochote, kwa nataka tu kunibia mkoba wangu.
Pole. Siku nyingine usipite peke yako hapa. Huu mtaa sio mzuri sana. Kuna matukio ya kutisha mno. Lakini usijali, unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hivi.
Sawa. Lakini siku nyingine uwe makini sana.
Sawa, asante sana kakaangu.
Haya. Pole sana dadangu. Siku nyingine usipite hii mitaa peke yako. Sio mitaa mizuri, hasa kwa mtoto wa kike kama wewe.
Sawa kakaangu, nashukuru sana.
Haya.
Haya, wewe na simu tu muda wote na simu. Baada ya kufanya mambo ya msingi, ni watoto 2000 mna vituko sana.
Ah baba, sasa kama sina kazi nitafanya nini mwanao?
Ah, sawa. Sasa kuna swala kidogo hapa nataka nikwambie.
Swala gani ni tena baba?
Unamkumbuka yule mjomba wangu? Ameshaniambia anataka kuja. Sasa nikaona siwezi kutoka, lazima nikwambie. Hata kama nikitoka akija basi umpokee.
Jambo gani tena?
Wewe sasa kwa kusahau wewe. Wewe je, umjui? Si alishakuja hapa. Tena uzuri wewe na Jim mnaendana lika moja, umri wenu. Na yeye kama wewe tu, yani hivyo.
Oh, je.
Ya Ji.
Lakini baba, anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya kazi gani humu ndani? Labda useme kuna kitu ambacho tunatushindwa kufanya huku, labda anakuja kutusaidia.
Mimi nikwambie kitu. Katika maisha hata Mungu anasema ukipenda wengi basi mengi atakujalia. Sisi ni lazima tuwe na familia. Jini mwana wa familia na sio yeye tu. Upendo unaleta hekima, unaleta neema katika nyumba. Tunapokuwa watu wengi kidogo na nyumba inakuwa starehe, inapendeza.
Lakini baba, unajua kabisa mwanao mimi sipendagi hekaheka za watu wajae humu ndani. Lakini wewe kutwa ndo unazidi kuwaleta humu ndani. Hawana faida yoyote ile zaidi ya kutumalizia tu vyakula humu ndani.
Yaani baba, yani wakija yani ni kiasi kwamba wanazidi kunipunguzia pumzi yangu. Nakereka baba. Sijui wana faida gani.
Mwanangu, wewe bado hujakuwa na roho kama hiyo. Hebu kuwa na roho kama yangu, roho ya upendo. Mpende, penda familia, penda watu. Hakuna kitu kizuri kama katika nyumba kuna watu wengi. Hebu wachana na hiyo tabia. Mwache afike, mpokee.
Baba, haya ni maamuzi yako. Siwezi kukupinga kwa sababu ushaamua. Kwa hiyo utajua mwenyewe.
Ha? Wow, jamani ndugu yangu. Wow.
Hebu toka hapa. Unajielewa kweli? Yaani unatoka huko na mijasho, unanuka, afu unakuja unanikumbatia. Unaona hata aibu?
Kwa hiyo Helen, hujafurahia kabisa mimi kuwepo hapa, si ndio?
Kitu gani cha kufurahia binti? Kitu gani ulichokuja nacho hasa cha kufurahia mimi? Eh? Nifurahi kwamba mtu amekuja kuniibia utawala wangu nyumbani kwetu, au nifurahie kuja kukosa amani kwenye nyumba yetu? Afu unaniambia tu nifurahie. Kitu gani cha kufurahia? Hebu nitokee hapa mimi nipite bwana.
Vipi?
Kaka?
Vipi? Mama yupo?
Hapana, mama katoka.
Kaelekea wapi?
Sijui alipoelekea, ila toka jana mlivyojibishana ameamka asubuhi anakuzungumzia yeye kwa hasira mpaka jioni. Hivyo mi naona una option mbili. Kama una pesa ingia ndani, ila kama huna pesa rudi huko huko kalale ulipotoka. Maana kwa jinsi anavyoonekana yatakuwa majango kibaki hapa.
Usiku huu nitaenda wapi? Unajua hata jana wakati tunabishana hapa aliponifukuza, nirudi hapa nyumbani kuchukua tu nguo na kubadilisha basi nikaondoka. Lakini kulala yangu ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo sasa hivi nikiondoka hapa niende nikalale kule bado nitateseka. Naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi leo nitalala humu ndani. Lakini mama akija usimwambie kama nimerudi. Sawa?
Pole sana kakaangu. Unajua unajitahidi sana kutunza hii familia, ni vile mama tu aone. Nakuhurumia sana.
Sawa basi. Mimi niko ndani.
Basi sawa, haina shida.
Ahadi. Natamani machozi yangeweza kuelezea vile moyo wangu kipenzi unavyoteketea.
Helen. Helen. Vipi kuhusu utaratibu wa chakula humu ndani? Maana nina njaa sana, yaani tangia asubuhi sijagusa chochote tumboni. Au siku hizi utaratibu umebadilika?
Helen, si unijibu lakini sina kuuliza wewe kuhusu chakula humu ndani.
Kwa hiyo wewe umeambiwa mimi ni mfanyakazi humu ndani? Unakuja kuniulizia chakula. Mimi nakupikiaga chakula humu ndani? Mimi ni jiko. Kwa hiyo umetoka kote huko jiko hujaliona, lakini umeniona mimi. Helen, nitoke hapa niende nikakupikia chakula. Binti, unajisikia unachokiongea kweli?
Lakini Helen, si nimekuja hapa kiustaarabu tu. Na kuuliza hivi kuhusiana na chakula, kama ulikuwa hauna utaratibu wote humu ndani au hamna lengo la kupika, ningeingia mwenyewe jikoni kupika. Kwani kuna ugomvi mimi na wewe?
Umetoka kote hujaliona jiko, lakini umeniona mimi. Au umekuja kuniazima macho nikupe ili uone jiko liko wapi ili uende ukapike? Kingine, mikono huna. Umeshindwa kwenda kuchukua unachotaka kula ukaenda kupika mpaka uje niulize chakula. Binti.
Okay, sawa. Mimi na yeye hatuna ugomvi. Nimekufuata kiustaarabu tu.
Na tena naomba unisikilize. Humu ndani hakuna mtu aliyewekwa special kwa ajili ya kupikia watu. Na ingekuwa ni uwezo wangu mimi, humu ndani usingekuwepo sasa hivi. Ningeshakutimulia mbali. Yaani umshukuru dadi aliyokupa hifadhi ya kukaa humu ndani. La sivyo.
Pole. Siku nyingine usipite peke yako hapa. Huu mtaa sio mzuri sana. Kuna matukio ya kutisha mno. Lakini usijali, unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hivi huko.
Sawa. Lakini siku nyingine uwe makini sana.
Sawa, asante sana kakaangu.
Samahani kaka. Samahani, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo tu kama utojali.
Mimi au?
Ndio.
Lakini mimi niko kazini hapa na labda usubirie nikimaliza kazi.
Dakika 5 tu. Yaani hata 5 zenyewe ni nyingi.
Basi sawa, haina shida. Wapi? Nakuja mara moja. Haya.
Samahani sana kakaangu. Sijui unanikumbuka?
Kiukweli kumbukumbu haipo na sijui tulikutana wapi.
Mimi naitwa Golden. Kuna siku ulinisaidia eneo fulani hapo, nilitaka kuibiwa na kibaka.
Ah, okay. Siku umekabwa na kibaka pale. Pole sana. Naamini uko vizuri. Au kuna chochote kilikutokea?
Mimi naendelea vizuri na namshukuru Mungu. Lakini samahani, nimekuwa unafanya kazi hapo hivi na ninaona ni kazi ngumu sana kwako.
Yeah, ni kazi ambazo sisi tunazifanya ili tuendeshe maisha yetu. Na ndo kazi ambayo mimi nanifanya niendeshe familia yangu pamoja hata maisha kwa ujumla tu. Kwa hiyo ndo maana tunapambana kiasi kile kuhakikisha mkono haishi kwenda kinywani.
Unaweza ukaniambia labda ni kiwango gani cha pesa ambacho unapata kutokana na hiyo kazi unaofanya?
Kwa siku naweza nikaingiza 10,000 ikizidi sana, lakini kuna wakati unaondoka hadi na 7,000 au 6,000 kulingana na siku yenyewe, au usiondoke na kitu kabisa kama hujapata kazi kwa siku hiyo.
Kweli kazi ni ngumu. 7,000 kwa siku? Okay, sawa. Mimi nimepata wazo. Nitaenda kuongea na mjomba wangu, nitajua nini cha kufanya na ninaweza nikakusaidia. Nitaenda kuongea naye kule kuhusu kazi. Utakuja pale nyumbani, utafanya kazi za hapa na pale, usafi nini. Then mwisho wa mwezi utapata 200,000.
200,000 kwa mwezi. Utakuwa umenisaidia sana dada yangu, kwa sababu familia yangu sasa itakuwa inaendeshwa vizuri. Nitashukuru sana dada yangu, asante sana. Sasa sijajua nakupataje baada ya hapa.
Okay, basi nilikuwa nahitaji mawasiliano yako.
Kiukweli mimi simu sina, labda uniandikie tu namba zako afu mimi nitakupigia.
Okay, sawa. Mbona umesimama tena hapo? Karibu ndani, hapa ndo pale kwa mjomba nilipokuambia.
Asante dada yangu, lakini kiukweli kabisa mimi siwezi kuingia humo ndani.
Kwa nini sasa? Hapa ndo pale nilipokuambia kwamba nimeshaongea na mjomba kuhusiana na swala lako. Inabidi ukazungumze naye ndani sasa.
Nashukuru sana dada yangu, lakini mimi tu nikwambia siwezi kuingia humo ndani, na nashukuru sana kwa kuweka ahadi yako na kuitimiza. Kazi kweli naitaka, lakini humo ndani kiukweli utanisamehe.
Umefuata nini hapa?
Nini hapa?
Helen. Huyu ni mgeni wa mjomba.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani wewe mwenyewe umepewa hifadhi, umehifadhiwa hapa. Umetoa wapi mabaya kwanza kuleta wageni humu ndani?
Mjomba, huyu ndio yule kijana nilokuambia.